Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani fillah, kwa hakika vifo vya ghafla vimekithiri. Inatosha kwa Muislamu mambo mawili kuwa ni kumbusho kwake. Jambo la kwanza, pindi ambapo anapoletewa ujumbe kwamba fulani ndugu yake, rafiki yake amefariki, neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun inatosha kuwa kwake ni mawaidha. Ikiwa kwamba hujalipatia mawaidha hilo, basi subiri kwako mawaidha. Na ama jambo la pili ni pale ambapo unapoingia makaburini, neno zima unalolisema wa inna insha Allah bikum lahiquna, nasi Mola akipenda tuko njiani kwa kuweza kukukurubieni huko mlioko. Haya ni mambo ambayo inatosha kwamba dalili za kiyama zimekurubia. Na hayo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuulizwa kuhusu kiyama, alisema wama yudrika la'alla saa takunu qarib, sifahamu kiyama lini, ila kiyama hicho kipo karibu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kimbilieni kufanya mambo saba kabla mambo mengine saba hajakukuteni. Mojawapo akatuambia tukithirishe kufanya kheri kabla mauti ya ghafla haijatufikia. Na hivi kila mtu anashuhudia namna watu wanavokatika, namna watu wanakufa. Haya yawe ni mawaidha kwako. Kama hukupata mawaidha kwa wengine, basi subiri kwako mawaidha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.